What's popping, beautiful people? What's happening, YouTube? Hope you all doing well. It's your girl Trudy and welcome to my YouTube channel. If you're new here, karibu sana, and to the returning subscribers, thank you so much for coming back to watch my video. Yeah, so guys, today nimewaletea your amazing, amazing. Kuna tu mtu mmoja mnashinda mmekuwa mkiambia, "Hey, Trudy, kwani alienda wapi, nini nini?" Alafu you all know kuna history ya Ariane. Ariane ame break up na Kafuri. Ni mlikuwa mnaniuliza, oh, tafuta Collo, sijui mlete, sijui kama Collo bado atarudi kutafuta Ariane. Nao nimetafuta Collo na nimemleta hapa. Nataka akuje hapa ndani tupige story, atuambie sasa plans zake ni zipi. Collo, mambo?
Ni aje? Poa poa.
Uko fiti?
Si unaona venye niko poa.
Umejipin, kwani baridi ni form?
Baridi. Asi ni pendanga tu usiku jioni hivi nipange tu kitu ya baridi. Yeah.
Hebu salimia mafans wamekumiss.
Hi people manze, ni ColloMusiq hapa manze. Ni I'm back sahi kuhusu hiyo story. Hiyo story nimetafutwa hiyo story. Sasa mnataka kusikia kenye nataka kusema ni kitu tu. Haya, acha tu nikuachie. Sitaki kusema mob.
Ehe. Okay, Collo, tuambie umekuaje? It's been a minute hatujapatana. It's like one month. Umekuaje?
Nimekuwa poa. Mashughuli kupiga biashara huku na kule. Yeah.
Lakini uko poa?
Niko poa.
Okay.
Okay, si wewe ukiniona si unaona venye.
Enyewe naona naona uko sawa. Ehe. Yeah, so Collo, acha tuende tu straight to the point. Umeona hii story imekuwa social media, Ariane ameachana na Kafuri, aliachana na Godi, akakuja ndio hiyo wameachana na watu wanasema wanataka kusikia. By the way, watu wameni DM wengi pale IG inbox, sasa wananiuliza, hebu tafuta sasa Collo atuambie now that Ariane ameshindwa kuendelea na Kafuri, Collo bado anamdai ama sasa venye ali lose hope ni aje?
Hey. Hiyo maneno ni ngumu. But then mimi nilitry venye nilikuwa naweza and haikumake. Unaona Chucks, unaona Kafuri alikuja akachukua msichana. Pia mimi ni mtu tu roho safi nikamwachia vizuri. Waende wapambane, nikaanza kushughulika na maisha yangu na kenye itaniletea pesa. So sasa hivi ni by then niliona hiyo nini ati wame break up. Mapenzi. So mimi unataka niseme kitu kuhusu nini?
Sasa watu wanauliza, okay, hizo vitu labda juu hiyo time ulibuyia Ariane nyumba, ukabuyia Ariane gari and everything. Maybe now that she is right now ako soko, ako single, are you still planning maybe to hit on her again ama uliamua aje, ama which message do you have for her?
Kwanza nikianza hiyo question umesema kama if I'll go I'll follow again. Siko ubaya my fans, hata nyinyi mna nini tu, nilijaribu kama mwanaume manze. For now I won't go because God unajua pia lali. So God alali and sita enda Ariane. Though I feel bad kwa hiyo kenye imemfanyikia and mi kenye naweza mwambia tu Ariane, sina mambo mob, ni venye tu mi naweza mwambia tu like kama tu ako na shida yoyote anything, me still I'll be helping you if you need my help, but as dating ama nini, that one I won't.
Nakumbuka hiyo time ukieka hiyo nikienda house tour, hiyo nyumba ulikuwa umembuyia na gari, watu wakasema, I wish Ariane consider Collo, anaweza make a good couple and everything, but now vitu zikaenda venye zilienda. And now saizi Collo, unaweza ambia nini mafans juu okay, nishasikia kenye umesema na wamesikia, but now what is your next plan? Uko na plans zipi sasa?
So pale mliona venye nilibuyia ule mdem nyumba.
Hiyo nyumba kwanza bado iko?
Ayo nyumba sasa nilichange jina. Sasa ile time yenye alikuwa ameenda huko wanaendesha hiyo gari yao hiyo nini na Kafuri wana nini, so niliona ni kama hakuwa ameworth hiyo nini, ama alikuwa anaona maybe ilikuwa small na hapo ndio penye uwezo yangu ilikuwa imefika. So nilienda nikachange, nikatoa jina yake nikaeka my name. Juu obvious sasa si mimi sasa nilikuwa solo, sasa nilijiekea. And so after hapo, I'm sorry to say this, najua kuna watu wengi wangependa nirudi Ariane ama nianze na nini, but God don't sasa you know, unacheka, why are you laughing? God alinikumbuka manze. Alinikumbuka.
Maanisha alikukumbuka kwani uko na mrembo ama?
God alinikumbuka and nimetoka soko sahi.
Sasa nimetoka soko.
Na Team Trudy hawajui. Unajua hiyo uhondo lazima ikue hapa.
Sasa ndio sasa ndam introduce after interview yenye unapiga next. Nilipata mtu. So kumbe I was blind. I was blinded by love for Ariane. Kumbe kuna tu mtu anakupenda.
Mtu wako.
Kumbe nasemanga ati anayekupenda pendana naye, si ndio? So mimi nilikuwa na
Si ile ya saa zingine anayekupenda humpendi.
ati saa zingine naye kupenda umpendi, unapenda mwingine na anayependa mwingine hata wewe.
Siye mpenda.
So kumbe kuna mwenye alikuwa amenipendanga na sikuwa nimejua, so amekuwa akinifollow by the way from far. So alikuja aka DM. Mtoto pia si hivi hivi, mtoto pia ni toto is we.
Nimemwona mimi.
Nikamchukua tukaenda date. Alafu pia mimi nikamspoil, nikaspoil toto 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 kidogo. Aka give in. So sahi I'm not, siko soko and I can't date Ariane because now I'm in a relationship. Napenda huyu dem sana manze. Yeye ndiye alinitolea stress ya Ariane.
Stress ya Ariane.
But this sikuwa naweza fanya kitu yote juu ya Ariane, but huyu dem mimi nashukuru tu God kwa kumleta manze, na the support ya fans. Fans manze, na waletea huyu msichana mtamuona ni mpole. Hana maneno, na venye Steve anasemanga ati mcha Mungu. Ni mcha Mungu. So ni dem poa, mtamuona manze. But for Ariane manze, I'm really sorry. Mi pia sijafurahia kenye imefanyika. But I'm here for you. If you need anything, just DM me ama tafuta Trudy atakuleta penye niko. Then yeah.
Maybe tukimalizia a message to Kafuri. Kafuri. Ulisema kwanza Kafuri ni best yako, eh?
Bana sana.
Na amefanya kitu kitendo ambacho saizi tunaona kwanza watu wengi sana wanaongea venye sijui wanaenda unsubscribe huko, of which we don't know why. Yeah, watu wamekasirika sana. Wewe ni rafiki yako, unaweza mwambia nini maybe kuhusiana na hii kitu? Alafu mambo ya watu wawili Collo pia unajua tuwezi elewa. Wewe unaona hapa ka ukweli fulani kanaendelea, mara watu wanasema ni clout, mara watu wanasema ni kweli wameachana, but according to you, what do you think?
Acha nikwambie, for me siona kama ni clout kwa sababu Ariane hawezi chukua nini anaanza kulia. Hiyo haiwezi. Alafu for Kafuri manze, umenidisappoint mbaya manze. Mimi nili give up, nikamwachia kwa sababu hapo saizi alikuwa ameona kumbe alikuwa anatumia huyu dem manze.
Ukamwachia mrembo.
Ati anatumia, mimi sijafurahi na a gentleman hafai kufanyia dem kitu kama hiyo. Mi I'm disappointed na sikujua by the way hiyo ni character yake yenye sijaijua. Juu mimi venye nilikuwa namjua sikuwa najua anaweza fanya kitu kama hii. Kumbe yako tu hivi mambo ya forex forex forex. Kumbe forex na unapiga uko na mpango na venye unataka unatumia Ariane manzi. Hapo naye hujafanya poa manzi. Kafuri mimi naweza kuambia tu umelose kitu kubwa. Amelose kitu kubwa manzi. Angeenda far na Ariane, na Ariane pia ni dem tu mzuri. Sasa ni venye tu mimi part yangu Mungu haikutengenezwa ati ni ndakuwa naye, but amelose mtu hata pata dem kama huyo. Hiyo ni kenye namwambia. Yeah.
And for Ariane tunaona this is her second relationship yenye amepata, amekuwa heartbroken. Maybe according to you unaweza muadvise a fall in love again ama ajipatie time kidogo nao afocus na shule, juu ukiangalia pale comment section watu wanasema asome kwanza, wachane na mapenzi. So do you think the same, focus na shule ama anaweza fall in love tena?
Mi unajua I love my fans na pia kenye unafikirianga ndio my fans pia nafikirianga. So mi kenye ningeambia Ariane saa hii afocus kwa shule saa hii. Mambo ya mapenzi mimi nilifanyanga nili nini nikaacha. Si unaona nilikuwa nimekimbiza pia mimi kanishinda. Haya, wewe ndio ule ulienda ndio ume nini. Sasa kenye zambia Ariane aachane na mambo ya mapenzi for now. Atulie, ajijenge, unaona? Arudi shule, God atampe msee mpoa, but pia angalie tu msee mwenye hata Mungu hata akimdirect kwa mtu tu msimple. Maybe huyo ndio wataguru na yeye, unaona? So a focus kwanza na mambo ya shule, acha na mambo ya mapenzi, ni kama haikumfavor. Alafu pia pale nimeona mafans wengine wanasema ati maybe Ariane ndio mbaya ama kuna ni kama amerogwa. I don't think Ariane amerogwa, na kama iko me I'm ready. My pastor, by the way, my pastor akona Holy my pastor ninasemanga akona, my pastor akona powers mbaya. By the way, naweza invite Ariane akam into my church aombewe.
Anaweza toa.
Like saa zingine unapata si kupenda kwake, kuna tu vitu mtu anamtumia. Unajua hawezi jua mtu hawezi furahi na kitu yenye mtu anafanya. So mi tunaweza link akam church na pamoja na my babe pia tukienda pamoja.
At least aone manze. But mi namwish tu good luck, but arudi shule, aachane mambo ya mapenzi.
Hey, na kweli uko na roho poa. Mi naonanga wase wengi akikataliwa na dem, sidhani anaweza mwish all the best ama venye we unaongea. Why? Why do you have such heart ile you just you uko different sana na watu wengine?
Naweza sema naweza, si eti kujisifu, but naweza sema Mungu ni hivyo tu ndio Mungu aliniumba. Mi sinanga grudge ati sasa dem juu alinikataa ati sasa nimshikie, hapana. Cause one day pia kuna penye atanisaidia, ndakuwa naenda mahali nipate kwa ofisi nataka mahali usaidizi, kumbe yeye ndiye anaweza kuwa hapo. So mi sina hiyo roho ya kuenda ati namchukia nini. No. Mi tu anything akitaka, anything ukitaka mi ndakusaidia. Niko hapo kwa kusaidia kitu yote yenye unataka ungependa. Hata naweza mpeleka kwa counselor, kuna I have some inaitwaje private counselor mwenye anaweza counsel at least akuwe poa.
Okay. Wow, tukimalizia Collo, and by the way, thank you so much for coming over and just want you to talk to your fans. Hawa wana watch, you know they are your fans and wanakupenda sana. Uambie what you have for them. Yeah, we expect nini now from Collo?
Okay, mu expect kitu kubwa. Ile ngoma ya Diana, by the way, video yake ina drop Tuesday. Ina drop Tuesday and mi nawapenda sana manzi mafans. Mmefanya penye niko si kupenda kwangu, ni juu yenyu. Na juu ya Trudy pia msubscribe kwa hii channel manzi afike 20. Alafu tupige sherehe. So mimi unajua mimi sidanganyi, tunapiga sherehe akifika 20.
Itakuwa sasa kwa bili yake.
Kwa bili yangu. Alafu pia mimi sinaona niko pale 3.5, simu nifikishe tu 5 manze. 5K pale, alafu pia ndakuwa nimefurahi sana. Yeah.
Sawa sawa Collo, thank you so much for your time. Guys, nimekuwa na Collo, mmemuulizia and is here, mmesikia reaction yake, mmesikia venye amesema hana ubaya, ana wish Ariane all the best. Yeah, that is it for now guys. Continue subscribing to this amazing channel. Don't forget to press that notification bell. Aki manze na mulike video. Hiyo like ndo inanisaidia. Yeah, so guys, see you in the next video. Bye.